Kukosa opportunities kwa government. Sasa hii government ambayo tunataka kusuggest, ambayo tuta support next time, kama si hata hii yenye iko, itafanya strategy, itakuwa na strategy gani ili vijana wote wapate kazi nchini Kenya? Ni nini watabadilisha kwa sako yao ili tufanye nini vijana wafaulu kazi? Ya pili, tumeona kila government ikikuja kunakuwa na shida ya kwamba government haijafanya vizuri, hatujakuwa satisfied sisi kama Wakenya. Sasa tukirudi kwa drawing board, tutapeanaje, tutaaminije huyu mtu ambaye tutamchagua atafulfill our promises ambaye ametupatia fully, kama sisi wenyewe tutamsupport? Yangu ni hayo tu.
Okay, unaona.
Engagement mzuri sana. So si kumaanisha ati kwa sababu hatusimami. By the way, we have voices. The only thing, tukienda kutengeneza charter na hawa watu wanatukanga. Our problem inaanzanga kuanzia hapa chini kwenda juu. Hata president hana shida sana. Tunachagua MCA, anasahau watu. Saa hii kuna a procurement act inasema hivi 30% ya tenda zote, ama ni 30 ama ni 35? 30, 35. 35% ya tenda zote ziende kwa vijana. Sisi vijana, unajua hapa ni kijana mgani ashapewa? PWD inakuanga open. Lakini sasa hata ukienda kwa hii county assembly upate PWD alichaguliwa na party. Maybe ni mtu wa family ama viete kama akina nani, akina Makarina. Unajua Makarina ni kiwete mchana, usiku anakuwa nini? Na pia State House miguu. Hao ndio napatanga wanaenda hapo. So the only thing, tafadhali, this time round, hizi bunge tunaanza hapa. Na in fact hizi bunge tutatengeneza one big overall. Hao watu tutafanya accountable. Kwa sababu hii bunge nimekuja kurealize wanasikikanga bunge sana more than wanaenda kuongea huko. Na umeuliza swali hapa, tukishikwa wanashikwa kwa nini? Sasa hii tuna 10 point agenda. Tumesoma hiyo point 10 agenda. 10 point agenda inasema sasa hii tuko na right to assembly, na hiyo iko katika constitution. Lazima tukuje hapa tuseme kitu ikitufinya. Mtu wa kwanza ni nani? Kama umeshikwa, umeshikiwa under which justification? Ni robbery with violence, hiyo hatuwezi kusaidia. Lakini kama umeshikwa kwa hii bunge kusema Kasongo must go, hiyo lazima tutetee. Why? Kwa sababu hiyo ni right yako, hiyo ni right yako ya kidemokrasia. Mtu wa kwanza tunafaa kutokana na haya chini ni mtu amekaribia serikali, chief. Kwa nini huyu kijana anashikwa? Namba 2 ni MCA. Wewe ndio una represent hawa watu. Enda ujue huyu kijana venye atatoa. Lakini hao watu wamekuja na strategy nyingine mbaya. Wanakuja kuhijack hizi mabunge. Ati enda hapo kwa sababu wamekanyaga two term na two term. Na hiyo ni demokrasia yako. Watu wa two term wafungiwe, wa one term, yani shida. Na umetumia strategy nyingine hapa. PS Omolo alikuwa na bishara na huyu jamaa anaitwa Irungu Nyakera. Though pia mimi sitatai Irungu Nyakera hata kidogo kwa sababu huyu ni mwizi wa Kemsa, lakini kutumia mtu goons na wewe ndiye PS bado umtumia askari, hiyo nayo inaonyesha pia uko na madharau na uko na kiburi. Na by the way, PS Omolo, kuna PS mwingine alikuwa anatumika kuandaa Wajaluo wakati wa Moi. Huyo jamaa niliona nyumba yake sijui iko Asembo ama iko wapi na huko kwao. Sasa hii hata swala ndio inaranga wapi? Nani ametoka hapo kwa huyu jamaa? Tulikuwa na PS Kibicho, ni wetu, ni mtu wetu wa Mount Kenya. Watu wote alitumia, hata Gachagua, hata kama mimi nampiganga, alitolewa kwa bafu uchi. Kibicho ako wapi saa hii? Nakunywa madawa za pressure hapa Kirinyaga. So power is transient. Na mngoje hao watu tutakuja tutaweka accountable na hizi bunge zetu za mwananchi. Be it. Tutakuja hapa tuwaambia everything. Na tutaogopa kukuambia kwa sababu saa hii the constitution guarantee 10 point agenda ambayo baba aliweka guarantees, na watu wasikuja kukula hiyo credit. Oburu usikule credit, hiyo ni kazi ya Raila Amolo Odinga. Swali ya mwisho hiyo nataka kwenda off camera sasa Ya media.
Ya media.